Bado kuna nasi ndani ya Alasiri na tunakushukuru sana kwa kuendelea kutuchagua. Mimi naitwa Balkis, ninaye hapa
Jafar Amiri Mponda.
Wacha we. Sawa, kama tulivyowajuza kuanzia mwanzo kuwa hii leo tunaenda kuzungumzia kuhusiana na umuhimu wa chanjo ya surua, na tunaenda kuzungumza na afisa mpango wa chanjo kutoka Wizara ya Afya, yuko katika studio zetu za Dodoma. Atatuambia umuhimu wa chanjo hiyo kutokana na athari kubwa ambayo ugonjwa wa surua unaweza kutuletea, lakini pia ni kwa makundi gani wanaenda kutoa chanjo hii kwa wakati huu.
Ndio.
Lotalis, kama unanipata kutokea Dodoma, habari ya Dodoma?
Habari ya huku ni nzuri kabisa.
Sawa sawa, labda kwa kwanza utuambie ugonjwa wa surua ni ugonjwa wa aina gani na una athari kiasi gani katika jamii yetu?
Nashukuru sana. Labda kwa majina ningeweza kujitambulisha, naitwa Lotalis Norbert Gadau, niko Wizara ya Afya, Mpango wa Taifa wa Chanjo, najihusisha na shughuli za uelimishaji na uhamasishaji jamii. Na labda ningesema labda kwa ufupi ni kwamba hivi karibuni tunategemea kuwa na kampeni ya chanjo ya surua na rubela itakayofanyika nchi nzima, na kampeni hii tunatakiwa kuianza kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 18 Februari na itafanyika nchi nzima, na pia tutakuwa na uzinduzi wa kampeni hii ambapo Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wetu wa afya, atazindua rasmi tarehe 16 baada ya kuwa zoezi hili tayari limekwisha kuanza nchi nzima.
Sawa sawa, Lotalis, umetuambia vizuri sana kwamba tutakuwa na uzinduzi na chanjo hiyo itaenda kufanyika kwa nchi nzima, lakini tunatamani kufahamu ni ugonjwa wa aina gani na una athari kiasi gani, kiasi kwamba mtu apate hamasa ya kwenda kupata chanjo kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa huu.
Asante sana. Ugonjwa wa surua na rubela, kwa sababu hii chanjo inatolewa kwa pamoja, una athari ya magonjwa mawili.
Okay.
Kuna surua na rubela ndani yake, lakini huwa inatolewa chanjo moja tu kwa mtoto anavyofikisha miezi 9, halafu mwaka 1.5 au miezi 18. Labda nianze kusema magonjwa ya surua na rubela ni yanaambukizwa na kirusi ambacho kinaathiri watu kwa njia ya hewa, na wanaoathirika zaidi ni watoto wote ambao wako chini ya miaka 5. Ijapo hata mtu mzima anaweza akaathirika. Madhara ya ugonjwa huu yako katika aina mbili.
Mm.
Nikianza na surua, kwanza labda dalili zake, ugonjwa wa surua ni dalili zake ni zipi ili mtu aweze kujua.
Yeah.
Surua na rubela dalili zake huwa zinafanana, lakini kujua hii ni rubela au hii ni surua ni mpaka pale utakapopeleka vipimo maabara ndio vinaweza vikaainisha, lakini kwa dalili zinafanana.
Mm.
Mgonjwa mwenye surua au rubela dalili zake anaweza akawa na homa kali na vipele, saa nyingine anakuwa na kikohozi, lakini dalili kuu huwa ni mbili, homa na vipele. Kwa hiyo anapoonekana mtoto yote mwenye dalili ya homa na vipele, huwa tunashauri watoa huduma au wazazi walezi, unapoona mtoto wa aina hiyo, basi mpeleke kwenye kituo cha kutolea huduma za afya ili aweze kufanyiwa uchunguzi, tujue hii ni surua au hii ni rubela.
Mm.
Na akipata ugonjwa huu, kama nilivyosema awali, kama ni surua, basi anaweza akapata wengine homa kali, na huwa tunafanya tu kutibu zile dalili. Ataumwa, kama atachelewesha huyu mtoto, mwisho wa siku anaweza akapoteza maisha. Ndio madhara makubwa anayoweza kupata. Lakini kwenye rubela huwezi ukajua hii ni rubela mpaka pale ambapo tumechukua sampuli tukapeleka maabara zikapimwa, ndio zikaainisha kwamba hii ni rubela.
Mm.
Na endapo hii rubela itampata mfano mama mjamzito, madhara yanaenda kutokea kwa kile kiumbe kilichoko tumboni.
Mm. Tumboni.
Anaweza bahati mbaya akazaa mtoto mfu au akazaa mtoto mwenye utindio wa ubongo, akazaa mtoto ambaye hakui au ana kichwa kidogo. Saa nyingine anaweza kazaa mtoto ana mtoto wa jicho, wataalamu wenzetu wanaitwa ni cataract.
Okay.
Mwisho wa siku anaweza akawa kipofu.
Na sio hilo tu, anaweza kazaa mtoto ambaye anatoka usaha kwenye masikio na mwisho wa siku akawa ni kiziwi. Kwa hiyo ni madhara makubwa ambayo anaweza yakampata mama mjamzito ambaye amepata rubela. Na mara nyingi unakuta watu wanaweza kakimbilia tu kwenye mila potofu, akajua kwa nini mtoto wangu amepata ujauzito na mara baada ya kujifungua tu labda mtoto amefariki au mtoto amefia tumboni, labda huenda huyu mtoto wangu kuna wachawi labda walimloga, watu wenye kijicho kibaya. Tumezoea imani hizo, lakini kumbe ukifuatilia unaweza ukakuta kwamba huyu mtu ni kwamba alikosa chanjo za utotoni, ndio maana rubela sasa imeweza kumpata ikaweza kuathiri kiumbe kilichoko tumboni. Kwa madhara makubwa ni kuumwa, saa nyingine kupata ulemavu huo wa kuwa kipofu, ukawa kiziwi na mwisho wa siku ukaweza kupoteza maisha. Na nikitolea mfano, mwaka jana tulikuwa na milipuko ya ugonjwa wa surua na rubela, wengi karibu mikoa yote Tanzania iliweza kuathirika. Lakini nikitolea mfano wa kipekee kule Katavi, ni watoto wengi sana waliweza kuathirika, na tunashukuru Mheshimiwa waziri wetu Dr. Ummy Mwalimu, tunamuita dokta kwa sababu amekuwa kwenye sekta ya afya na anafanya vizuri sana. Aliweza kukimbia mara moja, akashirikiana na mkoa, na tukaweza kushirikiana na kuona ni namna gani tunaweza tukafanya kwenye mkoa ule wa Katavi ili kuweza kunusuru hali ile iliyokuwepo. Kwa hiyo ugonjwa wa surua sio mzuri, na ukipata historia kidogo huko nyuma unakuta tayari kulikuwa na wodi za wagonjwa wa surua, lakini kwa sababu huduma za chanjo zimeendelea kutolewa, na ndio maana tunakuta saizi hatuna tena zile wodi za surua, zimeweza kufungwa.
Sawa sawa, umetueleza vizuri sana na nadhani tumeelewa. Sasa ni kwa kiasi gani jamii inaelewa kuhusiana na hiki ambacho umetuambia, athari kubwa ambayo inasababishwa na ugonjwa wa surua hasa kwa watoto? Ni kwa namna gani jamii inauelewa kuhusiana na jambo hili?
Kuhusu jamii, kama wizara mara nyingi tunatoa elimu. Tunatoa elimu kwa njia nyingi. Tumekuwa tukiandaa mada kwa wanahabari, tunakuwa na zoni za kutoa mafundisho. Kwa mfano huu mwaka ulioisha tulienda mikoa yote Tanzania bara hata Zanzibar. Tunawaelimisha wanahabari, tunafanya nao mikutano, tunawaelimisha vizuri, halafu wenyewe wanakuwa ni mabalozi wetu wa kuweza kupeleka taarifa hizi kule chini, hata kuandika makala, wana clubs zao ambazo wanashare taarifa, na tumewaomba mara nyingi wanapokuwa kwenye mihadhara yao, basi chanjo iwe ni ajenda ya kudumu kwenye kila nafasi ambayo wanaweza kuipata. Sio hilo tu, tumekuwa na vipindi vya tunasema elimu ya afya msingi katika ngazi ya mkoa na halmashauri pia. Nao tumewaambia kwamba swala la chanjo iwe ni ajenda ya kudumu. Wanapojadili mambo yao mengine, basi wahakikishe na chanjo inakuwa ni ajenda ya kudumu. Na sio hilo tu, hata tunapojiandaa kwa ajili ya kampeni kama wizara tumejiandaa. Kwa mfano sasa hivi utasikia hata kuanzia leo hii tuna matangazo ambayo tumeandaa kwenye redio za jamii kupitia Tadio Radio ambao wamesambaa zaidi ya vyombo 41 kwa Tanzania yote, watakuwa wakielezea zoezi la kampeni.
Okay.
Na sio hilo tu, kila halmashauri na mikoa pia tumewapa maelekezo kwamba wahakikishe wataalamu wanaenda kwenye vyombo vya habari kama hivi kwenda kuelezea kuhusiana na kampeni pia na hata kwa chanjo kwa ujumla, ili jamii yetu iwe na ufahamu na uelewa na kujua kwamba hizi chanjo hizi zinatolewaje, ratiba ikoje. Kwa hiyo watolee hamasa kwa ujumla kuhusiana na chanjo.
Sawa sawa. Sasa kwa hiki ambacho mnaenda kukifanya, umetuambia hapa kuanzia tarehe 15 Februari mpaka tarehe 18 mtaenda kutoa chanjo hizi kwa Tanzania nzima.
15 mpaka 18.
Mipango ikoje? Pale ambapo inatimia tarehe 15 hadi tarehe 18 mnaenda kugusa mikoa mingapi? Pengine pia mmepanga kuwagusa watoto wangapi kupata chanjo hizi?
Ninakushukuru sana. Mipango yetu, tunachofanya cha kwanza kabisa Ni kuhakikisha kwamba chanjo zipo za kutosha ambazo zitaweza kuwatosheleza hao watoto wetu. Na hapa ninapoongea na nyie, chanjo tayari zilishafika tayari kwenye mikoa yote na kwenye vituo vyetu vyote vinavyotolea huduma za afya. Na walengwa wetu ambao tunatarajia kwenye kampeni hii ni 9,351,000 ndio ambao tunatarajia kuwafikia.
Okay.
Na tuna timu ambazo zitakuwa zinachanja watoto kila sehemu.
Sawa.
Kama ni kituo cha kutolea huduma za afya kinaangalia mimi hapa mpaka wangu ni upi. Kwa hiyo watu kwa ndani, kwa sababu ni siku 4, kwa hiyo chanjo hii haitatolewa pale kwenye kituo tu. Kile kituo kinagawana sehemu 2 au 3 4 kama vituo vya kutolea huduma. Kwa siku ya kwanza wanaweza watoe pale kituoni, au wakifika mchana wakiona lengo la siku tayari limetimia, wenyewe wamejipanga na ni wazoefu kwa sababu kampeni zinafanyika kila mara. Wanaweza kasogea tena sehemu nyingine wanapojua tayari kuna wateja ambao watakuja kutoa chanjo, wanakuja kuwachanja pale, kwa sababu zoezi hili wanakuwepo watu watatu, anakuwa mtoa huduma, mtunza takwimu na pia mhamasishaji. Na mhamasishaji anakuwa ni wa eneo lile husika ambalo kampeni inafanyika. Kwa hiyo anajua kabisa kama walengo wangu kwa mfano ni 100, ndani ya siku 4 anakuwa amejipanga. Kwani ndani ya siku 4 hizi, siku ya kwanza nitahakikisha angalau niwafikie 50. Siku ya pili aidha 40, wabakie hata labda walengwa 10. Na siku ya tatu anajua kabisa nitajitahidi nimalizie kabisa, ili siku ya 4 huwa tunaita ni mop up, ile ya kukusanya kusanya au kufagia fagia. Ile siku hakikishe anaangalia kama kuna sehemu ambapo watoto labda walikuwa wengi sana, anahisi kwamba atakuwa hajawafikia, basi anaenda kuhakikisha kwamba anawakamilisha wote. Kwa hiyo tumejipanga, tuna timu, chanjo tayari zilishafika kwenye mikoa na tayari kuna vikao vya elimu ya afya ya msingi kama nilivyosema kwenye ngazi za halmashauri, kwenye ngazi za mikoa, hata kwenye ngazi za kata mpaka vijiji. Wenye viti wa vijiji na vitongoji ndio wahamasishaji wetu wakubwa, kwa sababu ndio wanaojua watoto wako wapi na ndio wanaotusaidia kufanya mikutano ya kijiji kuwaelezea kuhusiana na zoezi litakavyoenda.
Okay. Sawa. Kuna wakati Wizara ya Afya mlikuwa mnatoa chanjo ya polio nadhani. Mlikuwa mnafanya hamasa mlango kwa mlango, mnaenda kuwagongea watu kabisa kwamba kuna watoto wa umri fulani tunataka kuwapa chanjo, na mnapeleka chanjo mpaka nyumbani.
Yes. Ndio.
Kwa mwaka huu itakuwaje?
Ndio.
Kwa chanjo hii ya surua hamjaona umuhimu huo pengine, ama itafanyika?
Kwa utaratibu wa chanjo hii, kwa sababu ni ya sindano, huwa tunapenda tuwakusanye sehemu moja, kwa sababu kuna sehemu ya kukusanya zile sindano baada ya kutumika na makasha, na ile nyingine inakuwaga ni rahisi kwa sababu ni matone, kwa sababu mtu yote anaweza, wale ambao ni wajuzi wa kutoa chanjo kwa njia ya matone anaweza akatoa, lakini hii hapa huwa ni vizuri tuwakusanye sehemu moja, ila mhamasishaji yeye ndio atakuwa hatulii yeye, kwa sababu tunamchukua eneo lile husika kama nilivyosema awali, yeye ndio anapita nyumba kwa nyumba anawakusanya, sogeni pale kwa mwenyekiti wa kijiji, ndio tumeweka kituo cha kutolea chanjo hii ya kampeni, basi watu wanasogea.
Okay.
Na vile vile kutakuwa na PA ambayo itapita matangazo kwa njia ya magari na hata kwa wanasemaga hizi loud speaker, watu wanapita mtaa kwa mtaa kwa mdomo wakiwaelezea watu kwamba sogeni pale. Kwa hiyo hii hapa itakuwa tofauti na ile ya mwanzo ya kwenda nyumba kwa nyumba. Hii tutawakusanya sehemu, tutawatolea chanjo hapo. Kama ni kwenye mnada tutaenda hapo karibu, kama tunaona kuna watoto wengi tunaweka meza yetu pale na mhamasishaji anapita anawaambia huko, anawakusanya, wanakuja hivyo.
Yeah. Sasa kwa mara nyingine tukumbushe siku ambayo Waziri wa Afya atafanya uzinduzi, utafanyika wapi pia?
Asante sana. Tunatarajia uzinduzi kitaifa ufanyike Dodoma, viwanja vya Chinangali, ambapo mheshimiwa wetu Ummy Ally Mwalimu ndio atakuwa mgeni rasmi akisaidiana na timu ya mkoa. Lakini mikoa na halmashauri nyingine zote zitaendelea kama kawaida, na siku ile ambayo wataanza zoezi ambayo tarehe 15 wenyewe watafanya uzinduzi huko huko waliko. Lakini hapa Kwa mkoa wa Dodoma ndio utafanyika kitaifa.
Sawa, tunawatakia kila la heri Lotalis, na bila shaka mtafikia lengo la kuwagusa watoto milioni 9. Na chanjo mkishaianza tarehe 15 pale tutawatafuta tujue nini ambacho kimeendelea, pengine mmefanikiwa, mnaelekea kulifikia lengo na zaidi ya hapo.
Asante sana. Labda nilisema walengwa, uliniambia tu kwamba idadi ni walengwa wangapi tunatarajia kuwafikia, lakini ni kuanzia miezi 9 mpaka miezi 59. Sasa miezi 59 wakati mwingine anakuwa ni ngumu kuielewa. Tunaweza kusema kuanzia miezi 9 mpaka chini ya miaka 5.
Okay.
Hao ndio walengwa wetu ambao nimesema idadi yao inafikia milioni 9,351,000. Sisi kufanikiwa huwa ni sehemu yetu, siku zote huwa lazima tufanikiwe, tufike lengo na kuzidi.
Vizuri sana.
Saa nyingine kwa sababu ya takwimu nakuta watu wengine hatujachukua kwenye takwimu, lakini wako huko chini huko ambako ni wafugaji, wavuvi, labda tulishindwa kuwa nani, lakini tunashukuru huwa tunawafikia wote. Na pia na mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya Wizara ya Afya niwashukuru Azam kwa kuweza kutupa nafasi hii.
Yeah. Okay.
Anajua kuna wengi wanaotufuata na bila shaka taarifa hii itawafikia wengi sana. Tunaombea Mungu ishara muweze kufanikiwa na mzidi kusonga mbele.
Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Hakika taarifa imewafikia. Anaitwa Lotalis Gadau, huyu ni afisa mpango wa chanjo kutoka Wizara ya Afya, naye tumezungumza naye hapa umuhimu mkubwa wa watoto kupata chanjo. Ametuambia watoto kuanzia umri 0 mpaka miezi 50,
Yani chini ya miaka 5.
miezi 59 ndio chini ya miaka 5. Sasa pale kwenye miezi pale kama alivyotuambia mwenyewe kwamba pengine inaweza ikawa inatuchanganya. Kwa hivyo kuanzia tarehe 15, 16, 17, 18 una mtoto wa umri huo hapo, ni muhimu akapatiwa chanjo, kwa sababu tumepata kusikia athari kubwa ambazo watoto wanaweza kuzipata pale ambapo wanapata ugonjwa huo wa surua.
Hakika.
Lakini pia mama mjamzito naye akikosa chanjo hiyo, kuna athari kubwa ambayo inaweza akaipata mtoto. Kwa hivyo ni kitu cha muhimu sana, au sio Mponda?
Of course wazazi, wito huu na ujumbe huu kupitia Alasiri Lounge umetolewa. Jukumu lenu kuweza kufanyia kazi na kuhakikisha mnawapeleka watoto wenu. Kwa kweli mtoto anaweza akapata tabu sana huko kwenye makuzi yake, aje aone ya kwamba mimi athari nilizokuwa nazo kutokana tu sijapata chanjo, ilikuwaje? Mama alikuwa wapi? Ya, kwa hivyo tujitokeze kwa wengi wazazi kuwapeleka watoto wetu kwenye chanjo.